V8, Ma V8, ma Land Cruiser, magari ya dola ya milioni 450 ya nini kwa nchi kama hii? Robo tatu ya watu labda wako hapa hawana uhakika kama kesho asubuhi watakula nini, hawana uhakika na ada za watoto wao. Wewe unasikia raha gani na unajiita mtoto wa mkulima kabisa, viongozi wa Tanzania? Halafu msikubali hii kuitwa wanyonge, sijui nani maskini. Akisema maskini, sema maskini ni wewe na akili zako ndio imesababisha mpaka nchi hii inakuwa maskini, lakini sisi sio maskini wala sisi sio wanyonge, ndugu zangu. Wanapenda anasa, magari ya milioni 400, milioni 500, ma V8 ya nini? Ukitaka upate shida, hata ukiwa kiongozi wa nchi, waambie tuondoe manunuzi ya magari. Watakuloga, watafanya kila kitu wanachoweza, watafanya kila kitu, kwa sababu swala la ununuzi wa magari ya serikali ndiyo sehemu ambapo kuna ufisadi mkubwa na uhakika wa kupiga hela kwa wao kila mwaka na kila siku. Wanajua pale kuna hela za uhakika kabisa. Sasa sisi tunasema hawa watu inabidi sasa viongozi wanaotaka ma V8, si ma Land Cruiser nini, wakopeshwe. Yaani kama tulivyokuwa wabunge, mimi sikuwa mbunge nikakopeshwa Land Cruiser, mpaka leo nadunda nalo hilo hapa, nimekuja nalo huku lingine, ni la kwangu, jina la kwangu. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi unajiona wewe umesoma sana, sijui profesa, doctor, unataka V8, sawa, lakini tutakukopesha, sio kutumia fedha za serikali. Hata matairi utunzi, mnakaa mafuta mnatumia ovyo, viyoyozi, gari halizimi. Magari hawa jamaa hawazimi, wanakuja kwenye kikao kama hapa, anakuja kukutana na wakulima maskini kabisa wanaodai pembejeo, anakuja kusikiliza matatizo ya watu. Amekuja na V8 limepaki hapo, ameingia ndani, dereva kabaki kwenye gari, ngoma inanguruma tu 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 tu. Masaa 4 yale ni mafuta yanaungua, zile ni fedha za Watanzania zinaungua. Kwani ukipaki V8 ukazima, wewe ukaingia kwenye kikao, dereva ukampa 500 akanywe soda, kuna tatizo gani pale kwenye kioski? Ukasevu mafuta ambayo ni gharama inaenda kwa wananchi, ndugu zangu. People. Kwa hiyo hawa watu kama wanataka ma V8, wanataka magari ya kifahari, wanataka nini, inabidi wakopeshwe kama wanavyokopeshwa wabunge. Na mfano upo, ina maana kama imefanya kazi kwa wabunge, kama mbunge temu yake ni miaka 5 tu, lakini anakopeshwa gari na mpaka anamaliza miaka 5 anakuwa amemaliza deni. Itakuwa afisa wa serikali ambaye yuko miaka 20 pale hana kipara mpaka kipara kinatoka, yuko tu pale ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana tu pale ofisini miaka 20. Atashindwa, atawezaje kushindwa kulipa mkopo wa gari kwa miaka 20 ambayo anatumikia pale? Baada ya hapo waziri sijui wa ujenzi, pick up, mpige pick up, mpe pick up. Waziri wa kilimo mpe pick up, double cabin lenye AC fresh kabisa. Kwa sababu wewe waziri wa kilimo unakuja kukagua kahawa, V8 la nini? Si uje na pick up. Hizi wizara kama zinataka kuwa na magari ya kifahari, basi kila wizara iwe na angalau gari moja au mawili, yale magari yawe yanaitwaga pool car kwa matumizi, labda wamepata mgeni, labda sijui nani waziri wa nini katoka, waziri wa kilimo katoka Kenya kaja kutembelea Tanzania, wanataka kwenda kumpokea, ndio wanaweza katoa ile V8 kwenda airport kumpokea, wamlete ofisini, hotelini na kadhalika. Lakini wewe Bashe unaenda kukagua kahawa Mbozi, unataka V8 la nini? Kula pick up double cabin, uweka nyuma spetu na mfuko wa mbolea na kadhalika, nchi iende na sio vinginevyo, ndugu zangu. Au naongopa? Si wapewe pick up mawaziri? Kuna tatizo mawaziri wakitembelea pick up double cabin? Maana yake ni kwamba zile pick up zinauzwa milioni kwenye 60 hapo, hata kama ikiwa ni milioni 100, lakini sio milioni 450 kwa gari moja kwa ajili ya nani, waziri wa Kitanzania, nchi ambayo maskini, nchi ambayo kwenye index ya furaha tuko wa pili kutoka chini. Yaani kutoka chini, sio kutoka juu, kutoka chini tuko wa pili. Kwamba sasa imetosha mawaziri kutembelea magari ya anasa, inabidi mawaziri wapewe gari kulingana na mazingira. We waziri wa ujenzi pick up, waziri wa kilimo pick up, ukiwa waziri wa sijui vijana na kazi unatembea mjini mjini Tutakupiga na vitara, nayo ni gari na ina AC na haina tatizo lolote lile. Ndugu zangu, kula vitara hapo. People, CCM hawana vipaumbele, hawana vipaumbele kwa taifa hili. Wao wanachoangalia ni vitu vinavyowafaidisha wao, na ndio maana wanashindwa kusimamia hata mambo ambayo tumeingia mkataba kimataifa na nchi zingine. Mfano, hizi nchi hizi huwa zinaenda kwa makubaliano, mikataba na mambo mengine mengi. Nchi za Afrika zilikutana katika mji unaitwa Malabo, Equatorial Guinea, miaka 20 ngapi iliyopita huko, wakakubaliana kwamba kila nchi ya Afrika itumie 10% ya bajeti yake ya mwaka kwenye kilimo. 10% iende kwenye kilimo ili kuboresha kilimo kwa nchi zao. Lakini angalia nchi yetu, mfano mwaka huu estimated yao, bajeti yao ni trilioni 40. Maana yake nini? Maana yake kwamba ilitakiwa bajeti ya Wizara ya Kilimo peke yake iwe trilioni ngapi? 4. Kwa trilioni 4 hizi wangeweza kutoa ruzuku 100% kwa wakulima kwenye pembejeo, kwenye maeneo mengine yote. Na ndivyo nchi zinavyofanya duniani, na ndio maana unasikia kwamba Ulaya na Marekani wakulima ndio matajiri. Ni kweli, kwa sababu serikali zao zinaweka ruzuku ya kutosha katika pembejeo, katika mbolea na mambo mengine. Kazi ya mkulima inakuwa ni kulima na kulisha taifa. Sasa hawa ndugu zetu, badala ya kuweka 10% ambayo trilioni 4, mwaka huu wametenga kiasi cha bilioni 150 tu, wakati deni wanalodaiwa na wafanyabiashara waagizaji wa mbolea ni bilioni 400. Maana yake nini? Hawana hela za kulipa deni la waagizaji mbolea. Kama unilipi deni na nimekuletea maziwa, hata mtaani tunauza maziwa, unachukua maziwa ulipi deni, kesho nitakuletea maziwa. Maana yake ni kwamba hawa watu wanasuasua kuagiza mbolea kwa sababu wanaidai serikali na serikali hailipi hela zao. Matokeo yake mbolea inakuja kwa kuchelewa. Ndio pale sasa wasivyokuwa na hata wao hawalimi, hawajui. Ndio matokeo yake wakati wa kupanda, wakati wa kupalilia ndio wanaleta mbolea ya kupandia hawa jamaa. Sasa wakulima wanabaki wanawaangalia. Matokeo yake wakulima wanapanda bila mbolea, au wengine wanapanda wanaweka mbolea kidogo, au wanaweka mbolea kwa kuchelewa. Matokeo yake sio tu chakula kinapungua, lakini hata pato la mkulima mmoja mmoja linapungua, na ndiyo maana wakulima wanaendelea kuwa maskini katika nchi, wakati wakulima kwa kulisha tu taifa walitakiwa wawe matajiri wakubwa katika nchi. Lakini wakimaliza, mkulima amepanda, amepalilia, amevuna, time ya kuuza inafika, bei elekezi gunia shilingi 30,000. Sijui mipaka inafungwa, hamna kuuza mahindi Zambia, hamna kuuza. Serikali iache kuingilia shughuli ambayo haijashiriki toka mwanzo. Mkulima amehangaika mwenyewe na korosho zake, mkulima amehangaika mwenyewe na kahawa yake, mkulima amehangaika mwenyewe na mahindi yake. Mwache akayauze anakojua yeye kwa bei ya soko huria, vile anavyoona yeye atapata faida, na sio wewe kuja kumpangia. Ndugu zangu, Peoples. Sasa mambo ya kuongea ni mengi sana, na mimi niliwaamisi sana, lakini muda sio rafiki, muda unatutupa mkono. Niseme tu kwamba nimefurahi sana kuwepo hapa leo. Ndugu zangu, tushikamane, tukomae. Ajenda iliyopo mezani ni katiba mpya. Katika hilo asifagiliwe mtu, kwa sababu vinginevyo hata Mungu atachoka kuingilia kila saa. Mkasubiri tu mpaka Mungu ataingilia kati, Mungu ataingilia kati. Mungu ametupa utashi. Hicho ndio kitu alichokifanya. Ametuumba, ametupa utashi, tutumie utashi ule kujiongeza, tuwakatae CCM kuendelea kutufanya mafala. Ndugu zangu wa Mbozi, tuamke na tusikubali kuendelea kukandamizwa na CCM, kwa sababu kama ni ajenda Kama ni ajenda za kuipeleka nchi popote, hizo ajenda hawana, hizo ajenda zimekwisha, na ndiyo maana sasa hivi kilichobaki wanaangalia matumbo yao tu. Ndugu zangu, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Naomba tukunje ngumi tuagane, tukunje ngumi tuagane. Karibuni sana Mbeya mjini, pale shughuli zimeshaisha. Wanasikia tu tugawe majimbo, anauliza mheshimiwa, vipi tugawe jimbo? Nasema bwana, mimi sijui, mtakavyoamua mmeamua, lakini mimi tutakutana katikati kwa vyovyote vile, iwe nusu mkate, iwe mkate kamili. Mlowo people, people.